Anayetulia, anayengoja sauti ya Mungu itakotiwa leta namna gani? Ni roho sasa itakayevumilia, wache niongoje nisikilize sauti ya Mungu. Lakini ukiona bado katika mambo mengine, bado kuna kitu kilibakia ndani, lazima ukitoe, Yesu aingie, akutakase, ufunguliwe. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Ndio hata kesho ukiitwa mke mwema, kuna mambo yataonekana. Kesho ukiitwa mke mwema, kuna vitu vitakuwa vimebadilika. Kesho ukiitwa mke mwema, kuna mambo yatakuwa sawasawa. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa tu mtu wa mdomo, hey, kulienda, oh nilisikia, oh kulifanyika. Chunguza sana njia zako za uaminifu wa Mungu iko wapi? Chunga sana njia zako na Mungu ziko mahali gani? Unaenda katika msingi wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mke mwema ni mtu wa namna gani? Sio mtu wa kusema sema. Kaimakuba kama ya bwana yako, wacha kuongea ongea kwa kila mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Mambo ya bwana yako wacha kuongea. Ni siri yako watu wangapi? Wawili. Hata akikugonga kofi, wacha kuja kanisani hapa. Oh. Popote hapa hapana. Hoga paka mafuta kuja kanisani. Hoga tukuza Mungu wako. Ikifika kule mwambie Bwana, nilikuja. Yes, nikupe na unataka leo kukula nini? Mpige kwenye nataka kukula. Kile unabakingi tunaonanga tu alama, alinipea alama. Unaonanga tu yenda alinifanyianga hivi. Hapana. Sio mtu wa Mungu. Ule bado amebeba tu kidonda. Alinifanyia hivi akanifanyia hivi. Acha mwanaume uko hapa. Mwanamke alikukosea. Wewe umebeba tu kidonda tu. Alinifanya akanifanya. Kwani uliokoka wewe wapi? Ulikombolewa wewe? Askofu, hata ningekuja kanisani, hata nikikumbuka tu, oh Madina, oh naitaka Madina. Madina akafanya hivi akafanya hivi. Nasikianga tu yangu, wacha hiyo. Uliokoka ukakombolewa na damu ya Yesu. Wewe ni mwanamke wa wewe mwanamume wa wapi? Mwanamume ni mtu wa kuachilia mara moja. Sahau, kanyaga, enda mbele. Hacha mwanamke, sahau, enda mbele. Hatutashinda mahali pale penye uliangukia. Simama, ni matope, panguza, enda. Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ni mwanaume na akawa amelala, masaa yake yakawa yamepita kiasi, lakini akawa anakimbia akienda kazini. Alipofika kazini, kabla afike kazini, alianguka kwanza kwa barabara, kwanza kwa maji, nguo ikachafuka. Lakini malengo yake na imani yake ilimkusudia kwamba lazima nifike tu kazini. Alifika, watu wakamuona, aye Juma, what's your problem? Akamwambia, my boss, please forgive me. Na ndio maana kwamba unaniona nimechelewa ni kwa sababu ya hii. Singeliweza kurudi kwa nyumba nikakontiva lighter, niliona niendelee na safari yangu. Bosi alimwambia, ah, Juma, you are so nice man. Can you go home, go and change and then we come. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya kwamba hakutaka ya kwamba arudi akae mahali pale ama arudi kwa nyumba, angechelewa zaidi. Watu wa Mungu, kuna wale wako na roho kama ya Juma hiyo. Mtu anasema ah, niliteleza, walisema ah, siwache ikae. Kwani ni maombi niende? Siwache nikae. Why? Hatuna imani ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna imani ndani mwetu ile ya kutuwezesha sisi kusimama, ile ya kutuwezesha sisi kufunguliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana kwamba tunasumbuka ndani ya maisha yetu, tunalia, mambo yanakuwa magumu, mambo yanakuwa maana hatuko wepesi wa kuachilia mambo ndani ya kifua zetu. Sema amen. Tumebebana mizigo, tumebebana. Hata mtu kumuuliza kwa nini kuja kanisani? Ah, nitendaje na sina pesa? Nitakutolea nini Mungu? Bwana Yesu apewe sifa. Tunaambia kwamba yule mwanamke ambaye alikuwa na ndururu tu nalitoa, lakini alibarikiwa. Lakini umetangaza kuonyesha kwamba utabarikiwa kweli. Si wewe kuja na ukae. Kuja, maana kuna wale nilikuwa naona kule nyumbani.
Wamama wale wazee, watu wazuri wazuri kule nyumbani, mtu alikuwa anakuja tu, anakuja kabisa, anasema kana tena, anafurahi kabisa, kongendanganisya mukanisa mbaranga ndiya wene, njendanganisya mukanisa mbaranga ndiya wene, ndamala khwonona ise.